Sisi wengine tuliopata fursa ya kufanya kazi naye, alitutendea matendo mema mengi, na naamini vivyo kwa familia, naamini vivyo kwa wananchi wa Kongwa ambao walipata utumishi wa karibu wa ndugu yetu Job Yustino Ndugai. Ndugu zangu, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai alikuwa zaidi ya kiongozi wa kisiasa. Alikuwa mwalimu wa nidhamu, mlezi wa mshikamano na mtetezi thabiti wa haki. Alielewa kwa undani kwamba uongozi si heshima ya vyeo, bali ni wito na wajibu wa kujitoa kwa dhati kwa ajili ya wengine. Aliyaishi maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Marko 9 mstari wa 35 ambayo yanaeleza kwamba kama mtu anataka kuwa wa kwanza na awe mtumishi wa wote. Maneno haya hayakuwa tu falsafa kwake, bali aliyatekeleza kwa vitendo. Alisimama kidete kuhakikisha kwamba kila sauti ndani ya bunge, bila kujali chama au eneo alilotoka mtu, inasikilizwa na kuthaminiwa. Wengi wetu, na hapa nasisitiza neno wengi, tumeshuhudia mema ya marehemu. Alituongoza, tulimsikiliza, tukajifunza kutoka kwake. Na leo tunaomboleza huku tukikumbuka mchango wake mkubwa kwa bunge letu, kwa wananchi wa Kongwa, lakini pia kwa taifa la Tanzania. Marehemu alikuwa mbunifu na alileta mageuzi makubwa ya kiutendaji ndani ya bunge.